Asante sana, tunaalika mwongozi kwa ajili ya historia fupi ya parokia. Karibu.
Ripoti fupi ya parokia ya Mboko. Mbele Mboko iwe parokia ilikuwa kijiji cha misioni ya Baraka iitwayo kwa sasa parokia ya Moyo Safi wa Maria. Mnamo mwaka wa 1973 ndipo parokia hii ilianza, ikaitwa jina la Mtakatifu Petro Mtume. Makao yake makubwa ni Mboko. Parokia ya Mtakatifu Petro Mtume inapakana mashariki na ziwa Tanganyika, magharibi na diakonia ya Mutenja, parokia ya Mater Dei ya Minembwe. Kaskazini ina mpaka na kasi paroasi ya Makobola na kusini ina mpaka na diakonia ya Lubumba, kasi paroasi ya Kandali. Tukiangalia vipimo vyake kwa sasa, urefu ni kilometre 50 na upana wake kilometre 37. Eneo lake ni kilomita mraba 1850. Kwa sasa inaundwa na madiakonia 11. Tunahitaja parokia diakonia ya Ngovi, diakonia ya Mukwezi, diakonia ya Kabumbe, diakonia ya Mboko Nord na Mboko Sud, diakonia ya Nundu, diakonia ya Kenya, diakonia ya Kaboke ya pili, diakonia ya Lulinda, diakonia ya wakimbizi wa kambi ya Lusenda, diakonia ya Mukolwe. Parokia hii ina shirika za Wakristu 33 na wasimamizi 67. Parokia ya Mtakatifu Petro Mtume ilianzishwa na mapadri wafuatao: Lovati Italo, Cesar Piazol na Evasio Musika na Majengo. Zamu kwa zamu wa masera nao pia walifuata, walianza kuingia kwa parokia hii. Majina yao tunahitaja kwa sababu nao pia walitumika kazi katika maendeleo katika parokia hii. Kati ya wale wa masera kuko Sere Piluka, Maribel, Domitila Kachumva, Sere Marieve, Sere Stella Kahabu, Sere Tiaro, Alexandrina Kaindo, Sere Bahaya Safi Françoise, Sere Mado Kiwele, Sere Christine, Sere Pascaline, Sere Maha Gaotani Philomene. Wamasera hawa wote waliotumika katika parokia hii ya Mboko walitumika na kwa maendeleo ya vitengo vine: masomo kama vile walimu, ukatekumenato, foyer social na farmasi. Walikuwa wamasere wa Compagnie de Marie Notre Dame. Walikimbia vita ya AFDL na mpaka sasa wakurudia tena. Ngambo ya mapadri waanzilishi tu, sio waanzilishi tu walioendelesha parokia hii, kulikuja wengine zamu kwa zamu kama ifuatavyo: Padri Alvisie Edmondo, Pio de Mattia, Endimeo, Joseph Arigoni, Natale Tomaso, Mario Diotto, Jean Romero, Primo Ricci. Ni huyu aliweza kujenga hii kanisa yetu, na mbele imalizike, padri huyu alikufa na mwili wake tunauzika katika makaburi ya Mboko. Akaja Padri Jefferson Galvino na baadaye akaja Padri Paolo Kuduti. Nyuma yake ikawa ujio wa mapadri walio wazaliwa wa jimbo letu. Ikawa zamu ya Abe Ekanga Raimo, Nyuma wakaja Munjo Wilonja Benoit, Abe Ula Leon, Abe Semusambi Andre, Abe Kini Oscar. Nyuma akaja Abe wabe watatu wa jimbo la Beni Butembo. Majina yao ni haya: Abe Jean-Pierre Pierre Muindo, Abe Kanyali Muganda Albert, Abe Sebanzile Kambale Joseph. Nyuma yao akaja Abe Chuba Kanyegere Elias, na huyu pia anakuwa marehemu, Chalumba Frederike Ngendo na Jean-Paul Kakobe. Na nyuma yao kulikuwa kumeisha andaliwa wengine kama vile Abe Amisi kwa sasa Kire wa Baraka, lakini vita nyuma ikatokea na hakufika, valizi yake ilienda inakimbilizwa. Parokia ya Mtakatifu Petro Mtume ya Mboko ilibaki yatima bila mapadri. Wakati wa vita ilikuwa kwetu hali mbaya sana. Watu wengi waliuawa na kuzikwa katika shimo moja hapa kuparokia, na kanisa letu liligeuzwa kuwa zizi la ng'ombe. Japo mapadri wengi walikimbia, wengine kati yao walipita mara kwa mara kutuhudumia kama vile Padri Joseph Mazoti, Abe Kilima Ladislas na Abe Patient Wilela wakitokea Uvira. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kazi yao. Kuja kwao kulisababisha siku moja Baba Askofu Tafunga kututembelea, na alipoona kwa macho yake uyatima wetu, ndipo alituahidia kututumia mapadri wengine. Ndio ujio wa Padri Elia Leita na Fabio Varuti mwaka wa 2003. Walipoondoka Padri Elia na Varuti, Abe Jean Masaru na Jidikael nao wakaja kuwakomboa. Nyuma yao akaja Abe Alphonse Makuzu pamoja na Tulinabo Pascal. Kisha Abe Pascal kwenda, alikombolewa na Abe Honore Barebwa aliye sasa Vicaire General. Alikuja kupumzika kwa muda mfupi, na kisha alipomaliza mapumziko yake akaja Grand Seminariste Valentin Misumbi, yuko sasa padiri, haiko tena Grand Seminariste. Na aliporudi Valentin, kukafika mwingine Grand Seminariste aitwaye Serge Mutwa, na kisha akishapewa daraja la ushemasi hapa Mboko, akaenda na kukombolewa na Abe Muyengo Theodore. Na aliporudi na kuhamishwa Abe Alphonse, Abe Muyengo Theodore akawa paroko wa parokia akitumika na Abe Kialumba Frederike Ngendo. Huyu baadaye akafa, nyuma yake akaja Abe Salomo Tendilonge Masamba. Na aliporudi Abe Tendilonge, Abe Benjamin Malibuko naye akaja kwa kutumika pamoja na Abe Muyengo Theodore. Na kisha Benjamin kwenda, Muyengo Theodore aliye paroko wetu alibakia peke yake, na wakatuma Grand Seminariste Albert Mutala Kyalondawa kwa kumsaidia. Ya kujua ni kwamba kati ya mapadri na wamasera waliotumika kwenye parokia ya Mtakatifu Petro Mtume, wengi walishakuwa wa marehemu kama vile Padri Evasio, Padri Alvis Sedimondo, Padri Joseph Arigoni, Padri Natale Tomaso, Primo Ricci, Padri Endimeo, Padri Munjo Wilonja Benoit, Padri Ula Leon, Padri Kialumba Frederike Ngendo, Jean-Pierre Kakobe. Hata japo hakuwa tena padiri, lakini naye alikufa, Kanyegere Elias, Ser Piluka, Ser Stella Kaabu, Ser Domitila Kachuva, Ser Maga Otani Filomen.
Hawa wote walishafariki. Kwa kuwakumbuka, ikiwapendeza, tunaweza kusimama wote dakika moja kwa ili tuwaombee kwa Mungu wapate tuzo la kazi yao na kupumzika katika makao ya milele mbinguni. Tunaweza kuketi. Matunda ya kazi yao. Wakristo waliobatizwa hapa Mboko hesabu yao ni yapata 16,000 na zaidi. Mapadri na wamasera wao walijenga masomo Epe Piluka, nasikia hata jina Institut Piluka, Epe Aochi, Epe Bulumba, Institut Dilake Mboko. Wakati wa Mobutu walikataza kufundisha dini kwenye masomo yote hata ya Kikatolike, lakini kwa Institut Alembe prefet mwenyewe alikuwa pale wano conventionné alifundisha dini, na wakati huo mapadri walienda kufundisha pale. Alikuwa ni prefet Lufungula Mutuza Prosper, na wenyewe alikwenda kufundisha pale kwa masomo yake dini alikuwa Jean Paul Kakobe, Munjo Wilonja Benoit, Pula Leon na Sir Piluka. Makunzu tafadhali. Pia Makunzu alitokea kwa kuwa abe na Muyengo pia alikuwa pale kwa kumuongoza huyu Makunzu kuwa padri, maanake alikuwa naye pia mwanafunzi katika ile Institut Alembe. Tangu mwanzo wa parokia tulikuwa na mapadri wawili. Mmoja alijiuzuru kwa sababu zake mwenyewe na ni Padri Kitimba Lukangaje, na mwingine ni Padri Kilima Lukube Ladislas, huyu angali na tupo naye hapa kanisani. Majengo ya kanisa walijenga shirika la Mukwezi, shirika la Kabumbe, shirika la Kenya, shirika la Munene, shirika la Kaboke ya pili, shirika la Ake Kibongo, shirika la Lweba, shirika la Mukolwe, shirika la Lulinda na shirika la Lusenda. Ngambo wa Masere, tupo na wamasera watatu tangu sasa. Chantal Wependo ni masera wa Compagnie de Marie Notre-Dame. Bishibe Msafiri ni katika jamaa ya Wafransiskene. Antoinette Louise Msongela, Marie Philomena tafadhali, Neema Msangwa ni sere wa jamaa ya Wakasaverienne. Antoinette Louise Msongela huyu angali gardienne ku jamaa ya Wakasaverienne. Wito wa vijana, tupo na wa vijana wenyewe wanasoma u Grand Seminaire, mmoja wawili kuteologie, wawili kufilosofi na wa vijana sita hivi karibuni wataingia kupropedetike wakiweza mtihani wa masomo na ule wa serikali. Padri mpya Mwamba Kayumba Prince Christian anaeleza hesabu ya wapadiri wawili sasa bila kuhesabu waliotoroka. Shukurani zetu hatuwezi kumaliza bila kumshukuru Mungu kwa neema yake mingi aliyotutendea muda wa miaka hii 50 ya jubileo ya dhahabu tunayosherekea leo. Kwa hiyo Mungu anastahili kupewa sifa. Tumpatie Mungu sifa, ndugu. Tunashukuru pia kwa ujio wa Baba Askofu kati yetu na kwa kuweza kutuzalishia mimba hii ya watoto wawili wanaume. Mapasa ya watoto wanaume wawili wawe mapadri katika zone pastorale yetu ya Fizi, kwa upekee katika parokia ya Mboko na ya Baraka. Baba Askofu, tukupe nini? Tupo mikono bure. Kwa hiyo pokea basi ng'ombe moja, ng'ombe moja. Sawa.
Pokea mbuzi moja kwenye kutoka kwa wanafunzi wa zamani wa ACT Alembe Mboko. Kosomba iko wapi? Mwamba Kayumba Prince Christian, parokia haikukusahau, pokea pia ng'ombe moja. Kwa Padri Stefano Asende wa parokia ya Baraka, parokia ya Mboko inakutolea mbuzi moja. Kwa kumaliza, tunasema iishi jimbo la Uvira, iishi zone pastorale ya Fizi, iishi parokia ya Moyo Safi wa Maria ya Baraka, iishi parokia ya Mtakatifu Petro Mtume ya Mboko. Asante.
Ewa nabe muyengo nakuaga na mangombe zangu hapa, naanza iko njo mnanirudishia, haiko njo zile zilizala pale nilikuwa naona ni zangu tu njo azizalake. Asante. Asa baba. Kamba tu. Ah. Asante. Asante.
Jambo, unaweza kujitambulisha kwenye MBC TV?
Jambo, mimi ni Abe Kilima Lukobe Ladislas, ni mzaliwa wa parokia hii.
Wewe ni kama nani katika parokia hii ya Mboko?
Kwa sasa situmiki hapa, lakini niko mzaliwa wa hapa, mtoto wa hapa, na kazi ya kitume sina kazi na yote ninayofanya hapa, lakini natumikia misisi.
Leo na wewe pia umeonekana kwenye sherehe hii ya kuadhimisha miaka 50 hivyo hivyo kwa kutawazwa kwa viongozi wapya kwenye parokia ya Mboko na Baraka. Labda unaweza kuwa na neno gani ya kuzungumza kwenye MBC TV?
Kwanza nina furaha kubwa sana kwa sababu ni miaka 23 tangu niko padri, lakini nyuma yangu hakuna hata mmoja aliyekuja kama vile padri. Leo ni wa kwanza. Na ya pili, kama vile alivyosema baba askofu, miaka 50 si kidogo. Na wakati parokia inapata miaka 50 ni kusema imekwisha kukomaa, imezaa vitu vingi zaidi, inastahili kufanyiwa jubileo kubwa, na hiyo sababu mbili ni za furaha ninayo leo.
Na gisi unavyoona kuna baadhi ya parokia zimoja zikuonekana kwenye kuadhimia miaka 50 hapa Mboko. Labda inaweza kulingana na nini zaidi?
Siwezi kujua kabisa, siwezi kujua, lakini nawaza kama ni magumu fulani fulani ya kiuchumi, nawaza mimi inatuma hawawezi kufika kufanya hivyo, lakini wengine siku zingine nao watajikaza, wanaweza kuifikia tu.
Labda unaweza kutoa ushauri gani kwa hawa viongozi wapya walioingia, maana bado hawajakuwa na uzoefu na ndo mara ya kwanza yao kuanza kazi kama gisi wamekaribishwa leo. Labda una neno gani ambayo unaweza kutoa kwa ajili yao?
Kama tunasikia kanisani, siri kubwa ya kazi yetu ni utii. Utii mbele ya wakubwa, lakini zaidi kuachia hiyo utii mbele ya wakubwa, wanapaswa kuwa wavumilivu na wazoee watu zaidi. Wavumilie mengi, kwa sababu tunasema mengi si mapadri, lakini wanapaswa kuvumilia, hapana kusirika. Ni wachungaji.
Ndiyo.
Kadiri mchungaji ni vile anapaswa kusemewa kila mara. Watambue kwamba kama vile yalala. Hakuna kitu kizuri kinatoka kwenye yalala, lakini kitu kibaki ndio kinatupwa kule. Na wavumilie tu basi.
Yaani kuna mambo makubwa ambayo watapambana nao, inabidi wavumilie.
Makubwa zaidi tena kwa sasa hivi hawajajua ni nini inawangoja mbele. Wanafurahi kwa mapadri, lakini siku nyingine watasema ah, ningejua. Lakini nawaambia wavumilie tu.
Neno la mwisho kwenye MBC TV.
Nawatakia ninyi kwanza Kazi njema.
Asante.
Na natakia pia watu wengine, vijana wengine wenye kuwa na wito waje pia wengi wa mapadri. Ijapokuwa nasema kuna magumu makubwa, ijapokuwa sasa kuna magumu makubwa, lakini pia kuna furaha kubwa zaidi kushinda ile magumu tunayopata. Najua maana tunabaki kila siku mle ndani, hatutoki.
Ndiyo.
Hatutoroki sasa ile walisema kwa sababu wengine walitoroka, lakini sisi hatutoroki, tunabaki. Hayo ndio.
Basi na sisi tutajua tutagisi gani tutakuwa mapadri kwa sababu tukumbane na hayo matatizo mnaokumbana na nyinyi.
Tutawafundisha polepole, tutawafundisha polepole wengine waje. Mimi nilikuwa mwalimu wa mapadri, muhula wangu umemalizika, na wengine watakapofika tuonesha njia nao waende polepole wapite katika njia hiyo.
Ndio. Basi
Lakini wazoee zaidi sala na kutembea pamoja na mapadri.
Asante, tunakushukuru zaidi.
Mimi nawashukuru sana.
Jitambulishe kwenye MBC TV.
Mimi naitwa Esende Jerome Anaide, niko mwongozi wa diakonia Mboko Sud na tena niko directeur wa EP Bulumba Mboko.
Unaweza kuwa na neno gani ya kuongea?
Bo, mimi neno langu ni furaha kubwa kwanza kuona katika parokia yetu ni mtu wa pili kupata upadirisho tangu hii miaka 50, miaka 50 kuonekana kama mtu anakomala, lakini kwa kuzaa mbio mbio ndio mtu anakomala, lakini hazai mbio mbio. Tunakomala kwa kuzaa pole pole pole, ndio ile furaha yetu.
Na kulingana na historia ya kanisa hii, labda tungepata kidogo ya histori kupitia kanisa hii ya hapa Mboko zaidi.
Bo, historia ya hapa Mboko zaidi sana tunaweza kusema gisi vile muliwahi kusikia katika hotuba ile na njoo gisi vile nani tangu mwaka wa 1973 ndio tuliwahi kupata parokia hapa Mboko, na hapo ilikuwa kwanza tu diakonia sita, na baadaye kisha ujio wa padiri Makunzo mpaka hivi ndio tuliwahi kupata madiakonia ingine ikafikiria kuonze diakonia. Ni vile tunaweza kusema historia ya hapa ya nani ya evolution ya multiplication ya nani ya diakonia za parokia ya Mboko.
Na sasa hivi mmeshazaa vitengo vingapi vya kanisa hii Katoliki?
Bo, vitengo tulisema 11, iko vitengo 11, maana yake tangu hiyo wakati hivyo kwa sasa iko 11 diakonia. Iko 11 kabisa, ndio inaweza kusema vitengo kamilifu ni 11.
Hapo mtakuwa mmefikia hapo au bado mnaendelea zaidi kuzalisha kanisa zingine?
Tunaendelesha kwa sababu hapa karibuni tunaweza kama vile gisi ilikuwa diakonia ya Ngovi. Diakonia ya Ngovi ilikuwa ikiangalia Kabumbe, Mukwezi na Ngovi yenyewe. Kwa sasa zilisha kuwa autonome, Mukwezi autonome, Kabumbe autonome. Nadhani itakuwa madiakonia zingine zitakuwa hivyo hivyo kadiri vile vilikuwa Ngovi.
Tunakushukuru mzee.
Mbo, asante, amen.
Jitambulishe kwenye MBC TV.
Mimi naitwa kwa jina la Jean Kasukulu Mutambala, kiongozi wa shule la sekondari la Mwenge wa Taifa Baraka, pia mwongozi wa Diakonia Baraka ya kwanza Baraka.
Na wewe pia umeonekana hapa Mboko kwenye sherehe ya kuadhimia miaka 50, hivyo hivyo kwenye ushimiko wa viongozi wawili wa Baraka na Mboko. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kikuzungumzia zaidi kwenye MBC TV?
Kwa kweli ni furaha kubwa kwenye sikukuu hii ambayo tumefanya hapa Mboko, kwa sababu Mboko leo tumezaa watoto wawili, mmoja akiwepo wa Baraka na mwingine wa Mboko. Kwa hiyo tumekuja tukawa wazazi ambao tumekuja kusherehekea kuzaliwa kwa watoto wetu wawili wakizaliwa kwa mapadri wapya kwenye jimbo letu la Uvira. Kwa kweli tunafurahi na sijui tunaweza sema nini kwa yale ambayo tumeona kwa leo. Kwa kweli tuna furaha sana sana sana.
Na hivi Baraka kuna mapadri wangapi sasa na huyu ambaye alikwenda kuchaguliwa leo?
Kwa kweli pengine nitashindwa kutosha hesabu, kutoa hesabu kamili, lakini kwa kweli Baraka tumekwisha kuwa na mapadri wengi, kwa sababu tuna kati yao kuna mapadri Maxaveri, kuna mapadri ambao wanaitwa maabe. Sijui pengine ningekuwa nimenijarisha ningesema hawa ni Maxaveri na hawa ni waabe. Tuna wengi zaidi pale Baraka.
Labda kuna tatanisho ambalo linaendelea sasa hivi katika mji wa Baraka. Na leo tungepata nafasi ya kuzungumzia haya kupitia shule la Mwenge wa Taifa. Kuna lile ambalo linazungumziwa kuwa wanafunzi wote ambao wanakwenda kusoma katika Mwenge wa Taifa watakuwa ni wanafunzi wa ambao wanashiriki kwenye kanisa la Katoliki. Labda hilo ni jambo ambalo linaendelea kuzungumziwa zaidi katika mji wa Baraka. Na wewe ni kiongozi ambao unaangalia shule hilo, unaweza kuwa na jambo gani?
Ndugu mtangazaji, kwanza tukiangalia mwanzoni shule lenyewe ni la kanisa. Lakini kwa sababu masomo hailombi tu kuwa watoto ambao watakaosoma pale walombi tu kuwa wanafunzi wa Kikatoliki. Kwa kweli mimi kama kiongozi siwezi nikahakikishe lile, kwa sababu wanaosoma pale wengi ni watu ambao wanatoka sehemu fulani fulani na katika dini fulani fulani. Nitakwambia hata dini la tatu la Malkia wa Ubembe ambao watu wanaita Malkia, ambao pengine hawawezi soma katika mashule zetu kwa kuwa ni shule la kiserikali. Wote tunawahitaji ili kuwapa elimu na kuweza kufaidia kanisa siku zijazo.
Labda kwa mwisho unaweza kuambia nini kwa mwaka huu wa 2023, mwaka 2024 ambao watu wako kwenye piripika zaidi sana ya kujiandikisha pia ya kurudi kwenye masomo, unaweza kuambia nini kwa nafasi hii ya tarehe kama la leo kwenye miaka 50 na kushimikwa kwa viongozi wawili?
Nitafurahi kuambia watu kwamba cha kwanza pengine nitakachokosoa ni mambo ya pesa. Kwa sababu tunaposema shule la Mwenge wa Taifa, wengi wanasema pale kunalipwa pesa nyingi tofauti pengine na shule zingine, lakini napenda kuonyesha wazazi ya kwamba shule la Mwenge katika zone pastorale yetu ya Ubembe, zone ya Fizi, ni shule ambalo lingali nachukua nafasi ambayo iliyo kubwa zaidi ya shule zingine.
Ndio.
Na tukiangalia katika shule zetu, katika kila shule au katika kila mji kunapokuwa shule ambayo lina elimu kubwa, elimu huwa inalipwa. Kumbe tungeomba wazazi wajitahidi wapeleke watoto kwenye shule ambalo lina elimu nzuri ili watoto wale waweze kufanya vizuri katika maisha yao.
Kwa kumalizia, kwa hao viongozi waliochaguliwa unaweza kuambia nini?
Viongozi wakina nani?
Waliochaguliwa hapa, mapadri wa Baraka na hapa Mboko.
Kwa kweli tunafurahi, tunawatakia kwanza kazi njema, tunawakaribisha. Wao kwa sasa walikuwa ni watoto wetu, lakini kwa sasa tuwe tena watoto wetu wanakuwa mababa zetu. Tunakaribisha mababa zetu waje, tutaishi nao, watusaidie ili na sisi katika kazi zao tuweze kupokea uzima wa milele.
Haya, tukutakie tu kila laheri na karibu kwenye MBS TV.
Asante sana, mimi pia nawashukuruni na furahi kukutanika nanyi pamoja na kupeleka habari kama na ile katika dunia nzima.
Dunia nzima. Ndio, tunakushukuru sana.
Asante, mimi nawashukuru zaidi.
Asante.
Asante.